Uzuiaji rushwa, TAKUKURU mkoa wa Morogoro tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 24 katika sekta ya elimu, maji, barabara na afya vyenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 7.23. Miradi hii ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na katika utekelezaji wa miradi hiyo tulibaini mapungufu kadhaa na kupendekeza hatua za kuchukua kwa wahusika ili kurekebisha mapungufu hayo. Kuna kiambatanisho na tutakabidhi kiambatanisho A ambacho nadhani mnacho tayari, ambacho kimefafanua zaidi miradi husika. Labda kwa mfano tu naweza kutolea kwa mfano, kuna mradi wa matengenezo ya barabara ya Bigwa Misaki yenye urefu wa kilomita 133.28 ambayo iko halmashauri ya wilaya Morogoro. Mradi huo una thamani ya shilingi bilioni 1.3. TAKUKURU tulifuatilia na kubaini mradi huo culvert zake zilijengwa chini ya kiwango, alafu pia sehemu ya barabara hususan eneo la Chamanyani matengenezo yalifanyika ambayo yalikuwa haridhishi. Baada ya TAKUKURU kufuatilia, hatua zilichukuliwa. Hatua mojawapo ilikuwa ni kutoa ushauri kwa TANROADS waweze kumsimamia mkandarasi afanye marekebisho yaliyobainika. Na tukishauri huwa pia tunafuatilia utekelezaji wa ushauri tulioutoa. Tumefuatilia na tumekuta culvert zote 7 zimerekebishwa katika kiwango stahiki. Lakini pia kuna mradi, nitoe mfano wa pili, miradi iko 24, nitatoa michache. Ujenzi wa kituo cha afya cha Tungi, halmashauri ya manispaa ya Morogoro, wenye thamani ya shilingi milioni 720. TAKUKURU tulifuatilia na tukabaini baadhi ya mapungufu, ikiwa ni pamoja na baadhi ya milango katika jengo la mama na mtoto ilikuwa haifungi, kwa maana ilikuwa substandard. Lakini baadhi ya maeneo ya njia ya kupitia wagonjwa hazikuwekwa bati, na baadhi ya majengo ambayo hayajakamilika yalianza kuweka nyufa. Tulivyofuatilia tukaona hili hapana, hili sio la kushauri. Kwa hiyo uchunguzi ulianzishwa na tunaendelea na uchunguzi. Tukiendelea kwenye upande wa uchambuzi wa mifumo, katika kipindi tajwa cha Julai mpaka Septemba, amini cha robo mwaka iliyopita, TAKUKURU mkoa wa Morogoro tumefanya chambuzi za mifumo 5. Chambuzi hizo zilihusu mianya ya rushwa katika ugawaji wa maji safi katika eneo la Dakawa, halmashauri ya wilaya Mvomero, lakini pia mianya ya rushwa katika uvunaji na usafirishaji wa miwa ya wakulima wa nje, amini outblowers, kwenda katika kiwanda cha sukari cha Mtibwa kilichopo wilaya ya Mvomero. Lakini vile vile tulifanya uchambuzi wa mfumo kwenye utoaji taarifa ya mapato na matumizi kata ya Kisemu, halmashauri ya wilaya Morogoro, na mianya ya rushwa katika ukusanyaji wa wasilishaji wa mapato ya halmashauri ya mji wa Ifakara kwa kutumia POS machine. Lakini pia TAKUKURU mkoa wa Morogoro tumeendelea kufanya uelimishaji katika maeneo mbalimbali. Katika suala la uchambuzi wa mifumo kuna kiambatanisho namba 2 kimeambatanishwa katika taarifa zenu mlizopewa. Tutaweza tukafuatilia kwa ufafanuzi zaidi hiyo mchambuzi wa mifumo uliofanyika na hatua zilizochukuliwa na makubaliano yaliyofanyika. Kienda kwenye kipengele cha uelimishaji umma ambalo ni jukumu letu pia kama TAKUKURU. Kupitia dawati la uelimishaji umma tumeweza kufanya jumla ya mikutano ya hadhara 66, semina 103 kwa wananchi wa Morogoro kwa ujumla, lakini pia watumishi wa umma na wa sekta binafsi. Uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa shule za msingi, sekondari na vyuo tumefanya 115. Tumeandaa na kurusha vipindi vya redio na TV 11. Tumefanya uandishi wa makala 8, onesho 1 na taarifa kwa vyombo vya habari 1 kwa kipindi husika. Lakini pia elimu iliyotolewa ililenga kuhakikisha wananchi wanapata uelewa wa masuala mbalimbali ya rushwa na kuiunga serikali mkono ili kudhibiti vitendo hivyo vya rushwa katika maeneo yao.